Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadyi hadyu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha wa kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala wa kulla dalalati fi nnar. Baada kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Muislam, katika kikao cha leo twazungumza kuhusu husnul khatima. Husnul khatima ni mwisho mwema, ni mwanadamu kuondoka katika huu ulimwengu akiwa amepata mwisho mwema. Na yule mwenye kupata mwisho mwema huyo amepata bishara ya kuwa atakwenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu akiwa radhi naye. Wanazuoni wanasema laisa almaqsudu min husni alkhatima an tamuta wa anta fil masjidi au ala sajadati sala au tamuta wal mashafu baina yadayk. Makusudio ya husnul khatima si mtu kufa akiwa msikitini tu au kufa akiwa juu ya mswala wa swala zake au afe akiwa ameshika mswahafu mkononi mwake yuwasoma. Makusudio si hivyo, bali makusudio yake ni mapana zaidi. Kwa nini ni mapana zaidi? Wanazuoni wakasema faqad mata khairul bariya sallallahu alayhi wasallam wa huwa ala firashihi. Mtume sallallahu alayhi wasallama, kiumbe kilicho bora, alikufa juu ya kitanda chake. Hakufa akiswali msikitini, hakufa na huku ameshikilia mswahafu mkononi. Pamoja na hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ameupata mwisho mwema. Kwa hivyo akasema kwamba maana yake ni pana zaidi. Wamata sadiquhu as-Siddiq Abu Bakar radhiyallahu anhu wa huwa khairu sahaba ala firashihi. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu, rafiki ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sahaba aliye bora kuliko masahaba wote, amekufa vile vile juu ya kitanda chake, na vile vile Abu Bakar amepata husnul khatima. Wa mata Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu ala firashi. Khalid ibn al-Walid anayejulikana kwa jina la Saifullah al-Maslul, ambaye katika tarikhi ya Kiislamu huyu alikuwa amezunguka katika vita zaidi ya 100, na kila vita alivyoshiriki yeye alipata ushindi. Hakuna vita ameshindwa Khalid ibn al-Walid. Pamoja na hivyo amekufa kitandani mwake. Na vile vile Khalid ibn al-Walid pamoja na kwamba amekufa kitandani kwake amepata husnul khatima. Kwa hivyo makusudio ya husnul khatima si kufa msikitini au kufa uko juu ya mswala au kufa na huku umeshikilia mswahafu wasoma, bali maana yake ni pana zaidi kuliko vile ambavyo kwamba sisi tunapofikiria. Wakasema walakin husnul khatima an tamuta wa anta bari'u min ashirk. Husnul khatima ni mtu afe akiwa yuko mbali na shirk. Umekufa wewe si mshirikina, hujifungi mahirizi viunoni, hujifungi mahirizi shingoni, hujifungi mahirizi mikononi, huendi kwa waganga, huendi kwa walimu wa falaki kuangalilia, huendi kwa wapiga mburuga, huendi kwenye mizimu, huabudu makaburi. Bariun mina shirk, kufa ukiwa mbali na shirk. Muislamu anayekufa wa huwa bariun mina shirk, Muislamu anayekufa akiwa yuko mbali na shirki, yeye hamshirikishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amepata husnul khatima. Husnul khatima an tamuta wa anta bariun minan nifaq. Husnul khatima vile vile ni mtu afe akiwa yuko mbali na unafiki, hana sifa ya unafiki, ima unafiki wa kimaneno au unafiki wa kivitendo kama yalivyozungumzwa na wanazuoni katika aksamu nifaq. Sababu unafiki umegawanyika, kuna unafiki wa kivitendo, kuna unafiki wa kimaneno. Sasa ili wewe uwe umepata husnul khatima ni ufe ukiwa katika hali ambayo kwamba Anta bariun minan nifaq, uko mbali kabisa na dhambi za unafiki. Husnul khatima an tamuta wa anta mufariqu lilmubtadia wa bari'u min kulli bid'atin. Husnul khatima vile vile ni ufe ikiwa wewe umetengana na kila mzushi, na vile vile uko mbali na kila jambo la bid'a, uko mbali na kila jambo la uzushi, utakuwa umeupata mwisho mwema, umepata husnul khatima. Husnul khatima an tamuta wa anta ala alkitabi wa sunna. Husnul khatima ni mtu afe na mwenendo wake umeshikamana na Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Husnul khatima an tamuta wa anta khafifu lhamli min dimai lmuslimina wa amwalihim wa a'radhihim. Husnul khatima ni mtu kufa akiwa yuko mbali na damu za Waislamu, hajaua Muislamu mwenzake, hajanyang'anya Muislamu mwenzake mali, hajaivunja heshima ya Muislamu mwenzake, bali ametekeleza kila jambo ambalo kwamba lastahiki kufanyiwa Muislamu mwenzake, pamoja na kutekeleza haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Husnul khatima an tamuta salima alqalbi tahira nawaya, ni ufe ukiwa moyo wako umesalimika na maovu, umesalimika na magonjwa ya moyo. Moyo wako usiwe na chuki, moyo wako usiwe na uhasidi, moyo wako usiwe na kishingo na Muislamu mwenzako yoyote. Tabia zako ni njema. Ukifa katika hali hiyo, ndugu Muislamu, wewe umekwisha kupata mwisho mwema. Husnul khatima an tusallia khamsaka fi waqtiha. Husnul khatima ni uswali swala zako tano kwa wakati, maa aljamaa, tena kwa jamaa, wa tuaddi maftaradhahu Allahu alaika, pamoja na kutekeleza yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufaradhishia wewe. Kwa hivyo mafhum ya husnul khatima ni ndefu, kama vile ambavyo kwamba imezungumzwa na wanazuoni, hasa kwa kupitia hadithi zilizopokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika kipindi kitakachokuja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituwafikia, tutakuja kutaja alamatu husnil khatima kama alivyozieleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alama za mwisho mwema kama alivyozieleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lau mtu wako aliyekufa ukampata yuko katika alama moja katika alama hizo ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amezieleza, basi mpe bishara kwamba huyu mwenzangu aliyefariki amekwisha kupata husnul khatima. Kwa haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Subhanakallahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.